Mengi yamesemwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa ameeleza jinsi ambavyo mkoa umekuwa mstari wa mbele kupanda miti maeneo mbalimbali. Tunawapongeza sana kwa hilo. Naibu Waziri naye amesema jinsi gani tumekuwa tukiendelea na kupanda miti maeneo mbalimbali. Tunawapongeza wote ambao wamefanya kazi hiyo. Ni kweli Dodoma imefanya kazi kubwa, mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana. Tunayaona mabadiliko makubwa. Lakini ninachopenda kusisitiza hapa ni kwamba miti hii isiwe tu tunakutana kupanda miti. Na hapa tumeonyeshwa mfano, kwa hiyo nawapongeza sana JKT kwamba hii miti iliyopandwa tunaiona. Si ndio jamani? Tunaiona hatuioni? Ninawahakikishia na tukija mwakani hii tulioipanda tutaiona. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa nini tunaiona? Tunaiona kwa sababu inatunzwa. Na kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa limeamua kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni kinara katika kuifanya Tanzania kuwa ya kijani katika kukabiliana na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni pamoja na kupanda miti, wanaitekeleza kwa vitendo. Lakini cha kusikitisha ni kwamba sehemu nyingi utakwenda utaona miti imepandwa. Miti ikishapandwa inaachwa pale pale. Uongo kweli, mkuu wa mkoa? Ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo tunatumia nguvu nyingi, tunatumia rasilimali nyingi kununua hii miti, lakini ikishapandwa tunaiacha pale pale. Pamoja na kwamba JKT na taasisi nyingine za Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa wamekuwa wakifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunailinda miti tunayoipanda. Lakini nitoe wito kwa wananchi wote kwa ujumla wake kwamba tunapoipanda miti basi tuhakikishe kwamba tunaitunza. Tuwe na utaratibu wa kufuatilia. Mheshimiwa Naibu Waziri, pendekezo langu mimi kama itawapendeza nyinyi kama wasimamizi wa shughuli hii ni kwamba kabla ya kupanda miti wakati unaofuata tuanze kwa kufanya tathmini. Tulipanda mingapi mwaka jana, mingapi imekua, mingapi haikuweza kukua, sababu gani na nini tufanye. Nafikiri tukiweka utaratibu huo wa kufuatilia, basi kweli ile dhana ya kwamba kila mtu atunze mti wake itaweza kutekelezwa. Mimi nakuahidi kwamba ule mti niliopanda pale, na huu sio wa kwanza, ni wa pili nafikiri hapa JKT. Nitakuja kila baada ya robo mwaka kuhakikisha kwamba mti wangu uko vizuri, na nitatoa taarifa kwenu kwamba nimekuja na mti wangu unaendelea namna gani.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.